Hello, welcome back, welcome back again. So leo tunaenda kujifunza market orders. So market orders. Market orders ni kitu gani? Market order ni vile wewe unaingia kwenye market. Je, unataka kuingia kwenye market kwa mfumo gani? One, either unataka kuingia kwenye market direct, yani you want to sell right now, like boom boom, hapo hapo uliko. So if you want something like this, then sisi tunafanya kitu kinachoitwa X, sorry, nimesahau jina. Let me open here, let me bring it here. Okay, hii ni akaunti ya demo kwa ajili ya majaribio, lakini naweza nikaleta akaunti yangu ya real. Yeah, tunaweza tukatumia hata akaunti ya real hapa, as you can see. So hii namna ya kuexecute market hii inaitwa, damn, nimesahau jina, lakini inaitwa kama vile market execution. Sorry, market execution ni kuingia on the market right on time, like sasa hivi Euro USD, as the way tulipo sasa hivi Euro USD, nataka hizi ndo lot size, tutaona what lot muda si mrefu. Labda right away sasa hivi nataka kuingia position ya buy. If I press buy, automatic you will see right now nimeingia position ya buy, na inaniambia sasa hivi Euro USD muda huu nimeingia position ya 0.1. Stop loss sina, take profit sina, so nimeingia direct sasa hivi, na nikitaka stop loss naweza nika click on stop loss, then nikapeleka pale kwenye stop loss pale. Hii inayotumia sasa hivi inaitwa Match Trader. Tutakuja kuona the platform unazozitumia kwa ajili ya kufanya trading. Kuna platform ambayo ni our favorite, tutakuja kuiona very soon kwenye next section, lakini sasa hivi tusome market orders. So market order utaona hapo nime buy position sasa hivi right away, yani nilivyobonyeza hapo hapo market ikafunguka. Na nikitaka stop loss nimeset, na nikitaka take profit naweka right away pale. Lakini kuna kuingiza position ambazo hautaki kuingia sasa hivi, lakini maybe unahisi ikifika level fulani ndo market ifunguke. For example, hukutaka market yako ifunguke direct kwa sababu ungefungua direct sasa hivi ungekuwa ushakula stop loss. Lakini unachotaka ni kwamba utaona kama mimi hapa nasema okay, mimi nataka market yangu baada ya hii fair value gap, tutakuja kuona after here I want to enter here and all my stop loss will be above this level, so but I will be targeting all the way down here. Siangalii what are the lots, what are the pips, I don't know, sio pips, what are the sijui spread and pips, hivyo havinihusu. Mimi nachojua tu where will I risk hapo. So nimeingia hii trade, lakini hapa sijaanza kuingia exactly, hapa tu nimefanya analysis. So nachotamani ni market yangu irudi hapa ndio ifunguke afu ianze kuwa open. So kama unataka kitu cha namna hii, what should you do? Unachohitaji kufanya ni kitu simple sana. Unatakiwa kuja kwenye platform yako yoyote ambayo wewe ndio una trade currently. Kwa mfano mimi sasa hivi hapa niliko nataka nifungue another position kwenye euro. So nitatumia 0 point, lot size ya 0.5, then nitasema I want to sell. Boom. Utaona nimefungua pale position ya pili ya euro pale. So nikibonyeza stop loss nitaambiwa where do you want to, remember this is a real account, hii sio demo. Yeah, kwa sababu I really like yani napenda kuwa real, sipendi uongo uongo. So yeah, pale tumeingia position. So tuna position mbili za sell, moja ya lot size ndogo, ndio maana hii hapa paka hapa lot size yake ni ndogo sana, lakini tutajifunza lot sizes naamini kwenye video ifuatayo, lakini kwa sasa tusizingatie sana. Lakini tunao another position ya kusema okay, mimi market yangu ikirudi this level I want a sell. What will I do? Nitabonyeza pale paandika new order. For this time nitaona market na pending orders. So nikiclick on pending orders napata something like this. Msisahau, najua mnatumia simu, I will do a version ya simu ya hiki kitu hapa. So utaona hapa niliko sasa hivi kuna sehemu inaitwa pending orders.
Au unaweza ukaingia online ukaangalia pending orders kwa MetaTrader au anything, tutajifunza huko mbele. Lakini the same thing kwenye hizo platforms zingine, ni wewe tu kuzifahamu ziko upande gani, lakini baada ya kujua mchezo ni ule ule. So nitataka kuweka lot size ya like 1, lakini hii pending order yangu nataka ifunguke market ikifika hapa, ndio order yangu ifunguke. Then stop loss yake nitataka stop loss yake iwe all the way up here. So I want my position iwe hapa, stop loss pale juu. After this nitabonyeza sell limit. So a sell limit ni order unayoifungua, utaona imeandikwa sell limit. Hapa bado position ni mbili, lakini nikija kwenye pending order utaona kuna inaniambia sell limit, kuna position iliingia hapa ambao stop loss yake price hapo, stop loss, I mean stop loss yake nita lose dola 20, ku target dola ngapi? Ngoja niweke kabisa, nita target dola hii hapa chini kwenye 1 hour. Hii inaitwa Match Trader na I will all recommend you mchukue prop firm. Kwa hiyo naamini hii itakuwa ni good thing kwenu. Kwa hiyo better uisome Match Trader, maana ndio the platform utaitumia time to time. Kwa hiyo better ujifunze what is Match Trader. So here utaona nimerisk dola 20 kupata dola 105 pale. So yeah, hii order haijafunguka. Order zilizofunguka ni hizi hapa, as we can see hapa. Na unaweza nikasema tena nataka another pending order, na utaona nasema tena new pending order ya lot size ile ile, stop loss kwanza, stop loss iwe even above pending order, iwe hapa above ile pending order ya kwanza. So hata market ikirudi juu zaidi ifungue tena order nyingine, na hii order nitaweka lot size hii na bonyeza tena sell. So nimefungua another pending order pale, ninao pending order mbili, ambao moja tulisema market ikifika hapa ifungue position, lakini pia nyingine market ikifika hapa ifungue position. So yes, something like this. These are the pending orders pale. Now yeah, hopefully umeelewa. So ukiwa mpole unatakiwa usubiri uone market irudi your favor ndio uingie pale. Remember, this is a real account. Kwa hiyo whatever I do here nafanya how I trade. Umeona? Hatujaanza kusoma strategy, lakini this is how I trade. So mpaka sasa hivi nime risk over like dola 20 hivi, lakini sorry, like dola 100 na kuendelea, lakini najua ikianza kwenda chini itaenda zaidi. Now kama time itaturuhusu, hebu let's look at here what happens order yako ikifikiwa, tutaona what will happen there. So automatic, hata kama huna bando, ulizima simu ukawa uko kwenye mizunguko yako, when the market reach here means market ita open ile position yako na market itaanza kutrend upande wako. So tuziangalie pending orders vizuri, ziko hivi. Market execution yenyewe ni una buy or sell at the right time. Yani hapa niliko sasa hivi I want to sell, so market ita open sasa hivi, na ninaweza nikasema okay, ili nisile hasara sana, ikifika hapa market ita stop, no need kwa sasa, tuasome tu. Nice. Lakini kuna mtu anasema no, mimi nataka pending order. My pending order nayoitaka, kuna two types of pending order, buy limit na sell limit. What are these? Buy limit ni order ambayo kama market is in downtrend, market is in downtrend, a buy limit position yako, sorry, tuanze na sell limit, tuanze na sell limit. A sell limit ni order ambayo market ilikuwa ina trend kwenda juu, sell limit, alafu ikifika kwenye order yako itagusa, then market itachange mwelekeo, itaanza kuwa, yani order yako ya sell ndio itafunguka. Umeona? So sell limit inamaanisha soko lilikuwa la kwenda juu, ukasema no, hila litaenda juu sana, na hisi likifika hapa lita change direction lianze kushuka. Hivyo ndio nilivyofanya mimi kwenye this position here, kwamba okay, nimeweka sell limit mbili, kwamba okay, najua hili soko ni la kushuka, lakini kwa sasa hivi linafanya kama linaenda juu, So nimeweka position ambayo soko likifika hapa litafungua hizi position, alafu soko litaanza kushuka chini as I predicted. Umeona? So that a sell limit. Lakini a buy limit ni vice versa, means utaona nimeiweka even kwenye higher time frame, nina expect market ifike huko chini ndio to sell, ndio to buy. So utaona hapa, ngoja nifanye hivi ili tuone vizuri. So kwa mfano ukasema okay, my market itaendelea, itashuka, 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 ikafika hapa. Ikifika hapo ukasema nao hapa nataka market yangu ichange direction, ianze kuwa ni position ya buy. So a buy limit ni position ambayo unaiweka kama soko linashuka chini, ukasema no, soko linashuka chini, lakini nahisi soko litafika hapa, likigusa afu lita change mwelekeo. Usisahau hiyo unaweza ukafanya everywhere, ni hivyo tu, muundo wa tofauti. Market execution ni sasa hivi, what is happening right now. So you can put it position yako ukasema buy or sell sasa hivi, na position yako ikafunguka hapa hapa. Lakini ukisema, utaona kuna vitu tofauti. Buy limit maana yake this market is in downtrend, ukasema okay, umeona kaka kitu kinachotokea hapa kimeandikwa buy limit, eh? Ukifika hapo ukasema okay, my market itakuja, ikifika hapa position ya buy itafunguka, afu market itachange mwelekeo kwenda buy. Ukileta juu utaona automatic ina change kwa sell. Maana yake ni nini? Market itaenda, itaenda, ikifika hapa itachange direction ianze kuwa sell. So sell limit ni market ambayo unajua ikigusa hiyo point itageuka ianze kuwa sell. Buy limit ni soko lina range chini, lakini ikigusa point itaanza kwenda juu. That buy limit na sell limit. Lakini kuna buy stop na sell stop. Hivi ni vitu gani? Buy stop na sell stop zenyewe, kama market ilikuwa inaenda juu like this, market ilikuwa inaenda juu like this, then ukasema no, mi nataka hii level ikifika market ya buy ifunguke, market ya buy ifunguke. So ukisema buy stop, maana yake market inavyokuja ikifika hapa open itafunguka, then market litakuwa open, litaanza kufunguka hata kama una bando, lakini kwa sababu uliiseti, ikifika tu pale order itafunguka kwa ajili yako, afu market itaanza ku range. So kama market is in downtrend like this, ukasema no, if my market reach this level, if market reach this level, order yangu itafunguka, stop loss yangu itakuwa labda hapo, then nita target hapa. Then market kweli ikafanya hivi pa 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 pa, hapo order yako itakuwa ishafunguka, then utakuwa umeshaingia sokoni hata kama umekaa mbali na simu. Umeona? So that is buy limit na sell limit. So kwa kifupi tunasema market execution, umeona, ya kwanza. Alafu hii market execution tulisema if you buy, ina buy hapo hapo, umeona, market execution. Lakini kuna kitu kinachoitwa buy limit, sell limit, buy stop na sell stop. Hizi ndo nazozitumia mimi. Hivi ni vitu gani tumesema? Hii market execution, market inafunguka hapo hapo, market inafunguka hapo hapo uki sell au ukibuy. Lakini buy limit, unaona, tunasema market ni ya sell, lakini ikifika mahala ita change ianze kuwa buy. Umeona? Means sell limit ni kwamba ni market ni la buy, lakini likifika mahali lita change lianze kuwa la sell. Umeona? So kama market ilikuwa ni ya buy ukasema ikifika juu ita change ianze kwenda kuwa sell, that a sell limit. Alafu buy stop unasema market ni la buy na unataka kuendeleza soko. Umeona? Na sell stop ni market ni la sell na unaingia kuendeleza soko. So market execution, yeah. Market ukimaliza buy au sell, kwap, order itafunguka hapo hapo. Lakini ukiweka buy hapa, nimeweka sell limit, inamaanisha nasubiria soko lifike hapa li open order afu lishuke. Buy limit labda ningeweka hapa chini, ningesema nasubiria market ifike hapa afu ingechange iende kwa buy. Lakini sell stop ningesema kwa mfano naweka hivi order ya pending order ya sell. Naona huku hakuna, naona huku hakuna unless you change price, naona huku hakuna. Lakini sell stop maana yake ningeweka labda hapa kwamba hapa nimeweka sell stop kwamba market inapokuja ikifika hapa ita open na iendelee huo upande wake. So guys, that's it, that the pending orders. Na hapo tumeziona kwenye simu inaitwa Match Trader. Sorry. Tutaona kwenye C Trader. Hizi ni platform tofauti, nitakuja kuzionyesha platform zote jinsi ya kuzitumia ili iwe rahisi kwako. Lakini pia nitafanya version ya simu huko mbeleni. Naamini kama wewe ni genius utajifunza, au unaweza ukaangalia YouTube video zingine ukajifunza zaidi, lakini naamini nitakuelekeza kwa another video kama itawezekana pale kwa ajili ya uwe on. Utaona hapo kwenye GBP JPY niliweka GBP USD, kuna pending order mbili hazijawa filled. Utaona pending order mbili hazijawa filled, lakini mbili tayari zishakuwa filled, ambazo hizi hapa nilisema, ngoja nilisema haya, oh, nimetoa hii kitu ilipokuwepo na sijui kurudisha. Anyway, nitajua muda si mrefu. So utaona nilisema market lilikuwa lina buy, lakini nikasema no, these levels ni key levels. Market yangu nikasema kama market likirudi hapa i open his position. So market lilifika likafungua hii position, likaja juu likafungua na hii position ya pili. Sasa hivi is ranging down, as you can see niko kwenye profit tayari na nishaika na take profit zake pale vile. So that is what we called pending orders. Hopefully mmeelewa. I know it's boring kwa sababu inaanza, lakini ya hakuna kitu kirahisi. Just keep it up. Najua huko mbeleni mambo yatakuwa marahisi na interesting tukianza mambo ya real trading. So sasa hivi tumemaliza hivyo. Kinachofanya sasa hivi, let learn about the platforms za kutumia. Baada ya hapo tutakuwa tayari kuingia kwenye strategies. Sasa have a nice day.